Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kuna miingio inavutiaga kwa kweli ya kwenye stage ya wasanii wakubwa duniani. Hata hapa hapa pia East Africa kuna wasanii wetu wanajitahidi sana, ila huko duniani majukwaa yao waga yanawaruhusu kuingia kwa staili yoyote ambayo wao wanaitaka. That's why unaona msanii kama sijui Nicki Minaj anaingia yuko juu ya uyoga, ile stage inabadilika na kuwa uyoga kwa muda. Msanii kama Chris Brown anaingia huku akiwa anapaa. Msanii kama sijui Michael Jackson zamani alikuwa na miingio ya ajabu kweli kweli, na watu walikuwa wanapenda sana entrance zake katika stage, alikuwa anavutia kweli kweli. Kuna muda anaingia akiwa na mabawa, anapaa kuingia kwenye stage. Kuna muda anaingia tu mara papa anarushwa. Kuna entrance yake moja alifanya kwenye show yake moja kule Bayern Munich Ujerumani. Kila mtu alishika kichwa na watu wengi walipagawa. Sikuwepo kipindi hicho jamani, lakini tunatazama marejeo kwa video. So tunakuwa kama tulikuwepo enzi hizo. Lakini kuna wasanii wetu kutoka hapa hapa East Africa pia, licha ya majukwaa yetu kutosupport vitu kama hivyo, lakini wamekuwa wakijitahidi kutumia creativity kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia kutuletea burudani safi kabisa na murwa na miingio ya aina yake. Wamekuwa na stage entrances za kipekee kabisa. Kuna wasanii wetu kutoka hapa hapa East Africa. So leo hii tunaenda kuangalia miingio 10 bora. Hii itakuwa ni top 10 ambayo wasanii hao wameifanya kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2021. Kizungu naweza kusema hii itakuwa ni top 10 ya most incredible stage entrances kuanzia mwaka 2020 up to 2021, au unaweza ukasema the most and greatest stage entrances ya wasanii wetu kutoka hapa hapa East Africa kuanzia mwaka 2020 up to 2021. Unachotakiwa kufanya ni kukaa kwa kutulia, na naomba nisipoteze muda. Tunaanza na nambari 10. Nambari 10 ni entrance ya Marioo kwenye jukwaa la Wasafi Tumewasha na Tigo. Ilikuwa ni Januari 30 juzi hapa mwaka 2021. Marioo bana aliingia kwa style ya aina yake kabisa kwenye jukwaa hilo, baada ya kuingia akiwa ndani ya kitu kama keji fulani hivi, huku akiwa amebebwa na mabodyguard wake ambao wameshiba kweli kweli, wakampeleka mpaka pale mbele ya stage, na mashabiki walipenda sana hicho kitu. Ukitaka kujua mashabiki wamependa, ni shangwe lile ambalo watakuwa nalo mashabiki. Mashabiki baada ya kumuona mwamba yuko ndani ya cage, alafu likapigwa goma lake la Mama Amina, alivyotoka tu mule ndani ya cage, mambo yalikuwa ni kama hivi.
Badi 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 shit. Twende tena. Tuna sio?
Hiyo entrance ya Marioo inakamata nambari 10. Bila kupoteza muda twende kwenye nambari 9. Nambari 9 inakamatwa na entrance moja alifanya BILLNASS kwenye jukwaa la Castle Light and Locks jijini Arusha. Ilikuwa ni Oktoba 10 mwaka 2020. Unataka kujua alifanyeje? NANDY alikuwa na perform ule wimbo wake yeye pamoja na BILLNASS wa Bugana, alafu kwenye ile verse ya BILLNASS watu karibia wote hawakujua kama BILLNASS yupo mule mule ndani, walihisi huenda mwamba hayupo. So NANDY naye akatupiga changala macho, akawa anamtafuta mtu ambaye anaweza kuimba kama BILLNASS kati ya wale watu ambao walikuwepo mule ndani ya ile show. Akamuita shabiki wa kwanza aje ajaribu kuimba kama BILLNASS. Hapo ndo alipowakamata watu. Yule mwamba akaenda kujaribu akashindwa, akamuita kameramani mmoja alikuwa na mshute, alikuwa na mshuti, ni kameraman au pengine alikuwa ni kama mwandishi wa habari kutoka kule jijini Arusha. Yule mwamba alikuwa amejifunika uso. Alipopanda kwenye stage hakuna shabiki ambaye alikuwa amebutukia mchezo, lakini mara ghafla bin vu mwamba akatoa huyu hapa BILLNASS. Unataka kujua nini kilitokea? Shangwe la mashabiki lilikuwa kama lote. Tazama hapa.
So BILLNASS Bilnenga anakamata nambari 9. Hiyo entrance ya BILLNASS inakamata nambari 9. Nambari 8 inakamata entrance moja alifanya Mbuzi. Unamfahamu Mbuzi wewe? Anaitwa Young Lunya kwenye stage ya Big Sunday Live. Ilikuwa ni Januari 15 mwaka 2020. Aliingia na ndinga kinyamwezi kabisa akiwa na watoto wakali ndani ya ndinga kwenye stage ya Big Sunday Live. Ile stage kidogo ina support vitu kama hivyo. Hivi vitu alitaka kuvifanya, nakumbuka Lava Lava kwenye stage ya Wasafi Tumewasha na Tigo pale kwenye uwanja wa Uhuru, lakini ikashindikana kuingia na gari pale kati, ikabidi apige chini akiwa ndani ya gari alafu akapanda juu bila gari. Lakini Mbuzi tarehe 15 ya mwezi Januari kwenye stage ya Big Sunday Live alitinga na ndinga. Sio kitu cha ajabu sana, kuna baadhi ya wasanii pia kama HARMONIZE alishawahi kufanya mwaka 2019, lakini hapa tunaangalia kuanzia mwaka 2020 up to mwaka 2021. That's why hii entrance ya Young Lunya pia imeingia kwenye hiyo orodha na inakamata nambari 8. Kinyamwezi kabisa.
Yeah, na ningekuwa nataka uiambie Father Country nipatie, maana mi hufanya sio mnavyotaka nyie. Bisha wona tandala kufanyizie mistari nateleza ganda la ndizi, nafanya toto kiko tabasamu Babylon Beast to shine kama nangu beat twanga la twist tena.
Huyo ni Mbuzi Young Lunya. Ilikuwa ni Januari 15 mwaka 2021. Nambari 7 inakamatwa na anaitwa Chui. Entrance yake aliyoifanya Januari 1 mwaka 2021 kule jijini Dodoma kwenye jukwaa la Wasafi Tumewasha na Tigo. Imekamata nambari 7 kwenye hiyo orodha. Ilikuwa ni entrance fulani hivi ya ajabu kidogo. Aliingia akiwa juu ya gari aina ya Costa, ilikuwa kwenye jukwaa la Wasafi Tumewasha na Tigo Dodoma. Lakini kitu ambacho kimeifanya entrance yake kukamata nambari 7 na kuingia kwenye hiyo orodha ni baada ya entrance yake kupendwa sana na watu, na alivyokuwa anaingia vile, naona shangwe la mashabiki lilikuwa kama lote. Kitu ambacho kiliwavutia watu wengi zaidi ni baada ya kuona ametengeneza kama kijumba fulani pale juu ya ile gari, na kile kijumba akakiwekea taa. Ilikuwa ni kijumba cha mbao fulani hivi cha wazi, akakiwekea taa, so kikawa kina mvuto fulani hivi cause taa zote zilizimwa wakati anaingia. Kama unavyoona imevutia kweli kweli na inavutia kweli kweli na haichoshi kuitazama. Ni entrance ambayo alifanya Vanny Boy RAYVANNY aka Chui, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2021 huko jijini Dodoma. Huyo ndo Chui. Entrance yake hiyo aliyoifanya Dodoma imekamata nambari 7. Nambari 6 inakamatwa na entrance moja aliyowahi kuifanya HARMONIZE Konde Boy all the way kutoka huko mkoani Mtwara. Ilikuwa ni Januari 1 mwaka 2020, mwanzoni kabisa mwa mwezi Januari alifanya Tandahimba mkoani Mtwara. Jamani, aliingia akiwa na papa angani. Nimekuambia kwamba stage zetu kidogo sio rafiki kufanya mambo kama haya, lakini wasanii wetu wamekuwa wakijitutumua kufanya vitu ambavyo vitawafurahisha mashabiki zake. Aliingia akiwa na paa fulani hivi, asema alikuwa amebebwa, ameninginizwa na winchi. Kitu ambacho kilifanya entrance hiyo ivutie au iwavutie watu wengi zaidi ni baada ya kuona HARMONIZE ameingia namna ile akiwa na mic, alafu akawa anaimba huku akiwa angani, alikuwa kama anaelea elea fulani hivi. Nimekuambia kwamba usiangalie hiyo winchi ambayo ilikuwa imemning'iniza. Stage zetu haziruhusu kufanya mambo kama hayo. So wasanii wetu wanatumia ubunifu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kudeliver kile kitu ambacho mashabiki zao wakikiona lazima watakipenda. So entrance hiyo imependwa na watu wengi sana na ilipendwa na watu wengi sana na haichoshi kutazama. HARMONIZE alivyoingia akawa anaimba wimbo wake ule wa Never Give Up, inspiration song fulani hivi ambayo inapendwa na watu wengi sana.
Bandari sala tano kupenda uliko kama tani nikaanza kuimba Mungu sasumani nikakutana akanipiga kapani japo kuna fitina na nani nani mara
Ni Entrance ambayo watu wengi wameipenda sana, waliipenda sana na wanaipenda sana. Inakamata nambari 6. Nambari 5 inakamatwa na entrance moja ambayo alifanya nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa, anamzungumzia Diamond Platnumz. Alifanya ilikuwa ni Januari 1 mwaka 2020. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia Januari 1. Hata ile ambayo alifanya Harmonize ilikuwa ni usiku wa kuamkia Januari 1. Diamond Platnumz yeye alifanya kule mkoani Kigoma, kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kimembeba au kimeibeba entrance hiyo na kukamata nambari 5. Ni stage ambayo ilitengenezwa. Stage ambayo ilikuwepo pale ilikuwa ni kama ghorofa fulani hivi. So Diamond Platnumz akatokea juu akawa anashuka kutokea ghorofani anashuka chini. Kiliwavutia watu wengi sana. Alipofika chini pale akaganda. Hizo zinaitwa Michael Jackson type of shit. Akaganda, alafu watu wakawa wanashangilia wao wenyewe, wengine walifikia hatua mpaka ya kumwaga machozi. Tazama hapa. Entrance hiyo inakamata nafasi ya 5 aliyoifanya nguli ya muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz all the way kutoka ukoo Kigoma kwenye miaka 10 au 10 years of Diamond Platnumz. Nambari 4 inakamatwa na entrance moja alifanya The African Princess Nandy kwenye jukwaa la Crystal Light and Locks Arusha. Ilikuwa ni Oktoba 10 mwaka 2020. Aliingia akiwa ndani ya kikeji fulani ambacho kilikuwa kimening'inizwa, tuseme kilikuwa ni kama kinaelea angani. Kilikuwa kimening'inizwa na winch. Alifanya uko jijini Arusha. Ni entrance ambayo watu wengi waliipenda sana na wanaipenda sana na wanaendelea kuipenda sana na haichoshi kutazama kwa kweli.
Señorita.
Now's the time of your number one princess.
Inakamata nafasi ya 4. Tunaenda kuangalia entrance ambazo zimeingia kwenye ile tatu bora. Tatu bora tunaweza kusema ni 3 most incredible stage entries za mwaka 2020, 2021 kwa wasanii wetu kutoka hapa East Africa. Nafasi ya tatu bila kupoteza muda inakamatwa na entrance moja ambayo Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava, alifanya siku ya Simba Day. Ilikuwa ni Agosti 22 mwaka 2020, pale uwanja wa Mkapa au dimba la Mkapa nchini Tanzania. Alitinga na helikopta. Kabla helikopta haijatua ilisalimia kwanza angani, ilipiga raundi fulani angani, mashabiki na shangwe za mashabiki zikawa kama zote. Nimekuambia kwamba tunaangalia pia reaction ya mashabiki ikoje. Unaweza kufanya entrance yako moja kabambe alafu mashabiki wasishangilie kwa namna ambavyo walikuwa na expect, lakini Diamond Platnumz alivyoingia na lile chopa mashabiki walilipuka. Shangwe la mashabiki lilikuwa ni kama lote, na chopa lilivyoshuka pale tukaona mnyama anatoka na kufanya performance ambayo iliwaacha watu wengi sana midomo wazi. Harmonize pia alifanya entrance moja kwenye, ilikuwa ni sound check, sema kulikuwa hakuna mashabiki. That's why nikakwambia kwamba tunaangalia pia reaction ya mashabiki ikoje. Reaction ya mashabiki kwenye ile entrance ambayo Diamond Platnumz alifanya siku ya Simba Day ilikuwa ni aina yake. Mashabiki walilipuka kwa shangwe baada ya kuona maajabu hayo ambayo nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava aliyafanya siku hiyo ya Simba Day.
Sijui ni nani, tusubiri tuone nani anatua na helikopta.
Tusubiri wanataka kukiona kwa siku hii ya leo. Elko, unapata burudani nzuri kabisa kujua nini ambacho
Imeweza kuja na kuweza kutua salama, tunaiona inatua, lakini DJ.
Huyo ndo Diamond Platnumz. Bila kupoteza muda tukaangalie entrance ambayo imeshika nafasi ya pili, then tutaangalia nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili imeshikwa na entrance moja ambayo alifanya msanii mmoja hivi machachali, ilikuwa ni Agosti 30 ya mwaka 2020, siku ya Yanga Day.
au siku ya kilele cha wananchi. Anaitwa Harmonize Konde Boy all the way kutoka huko mkoani Mtwara. Aliingia na kamba, aliingia kijeshi na kamba. Jamani, ni entrance ambayo sidhani kama kuna mtu anaweza kuisahau. Ilikuwa ni ya kipekee na ya aina yake, na kila mtu aliitazama ile entrance kwa kweli alivutiwa nayo. Japo kuna baadhi ya watu walimponda, sijui baada ya kuanguka walidai kwamba ameanguka, lakini ile entrance kwa kweli iliwavutia watu wengi sana na inakamata nafasi ya pili, na reaction ya mashabiki ilikuwa sio mchezo, shangwe zililipuka, na ndio kitu ambacho kimeisaidia hii entrance kushika nafasi ya pili kwenye top 10 ya MostIncredibleStageEntrances za mwaka 2020 2021 kwa wasanii wetu kutoka hapa East Africa. Nani yuko tayari kuitazama entrance ambayo inashika au imeshika nafasi ya kwanza? Namba 1, entrance ambayo imeshika nafasi ya kwanza ni entrance ambayo imefanyika juzi hapa, ilikuwa ni Januari 30 ya mwaka 2021, ilifanywa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Ilikuwa kiprofessional zaidi, ilikuwa sio kiloko. Entrance hiyo ilikuwa ni kiprofessional zaidi. Ukijaribu kuangalia kiti ambacho nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava aliingia nacho na reaction ya mashabiki, utagundua kabisa inafaa kushika nafasi ya kwanza. Kile kitu huwezi amini, kilikuwa kinatoa moshi, kilikuwa juu ya gari, kilikuwa cha kipekee kwa kweli. Inabidi tumtafute mtu ambaye amekitengeneza. Kilikuwa kinatoa moshi alafu kina fuvu fulani hivi. In short, ilikuwa ni kama picha fulani hivi la kutisha tisha, huku mashabiki wakilipuka kwa shangwe baada ya kuona nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava anaingia kwenye stage akitokea nyuma ya mashabiki, sio mbele tena ya mashabiki. Mbele walikuwepo madancers wake, alafu yeye akatokea nyuma na kuimba ngoma ile ya Shusha akiwa na Bilevo Baba Balevo, mtaalam fundi manyumba.
It's the kids, baby.
Hizo ndo 10 MostIncredibleStageEntrances za wasanii wetu kutoka hapa East Africa kwa mwaka 2020 2021. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section, niambie wewe ni ipi imekuvutia zaidi. Jina langu naitwa au majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.